Courageous speech that you have given to the people of Kenya and especially people of Kiuu Ward, people of Mwiki, people of Sukari, people of Kasarani and 44. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mimi kama Isaiah Muthengi, my official name, aka Kindiki Junior, na zaidi Isaiah wa Bunge la Mwananchi Githurai. Mimi nataka kusema hivi. I will get out of my ways. I will get out of my ways and do the will of people simply because the will of the people is the will of God. Hatuwezi kataa matatizo yapo mengi, ya matatizo ya hospitali, masomo hapa Kiuu Ward, hapa Mwiki Ward, Githurai fraternity, eti hakuna hata shule. Jameni, which country are we? Mimi nataka kusema hivi. Today I've been in my headquarters office, that is UDA. Na mimi sisemi chama ndio kuchaguliwa. Mimi sisemi mtu atachaguliwa kwa sababu ya chama, kwa sababu ya sura, kwa sababu ya urembo. Urembo ni kitu temporary, if I may say. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, angalieni utu wa mtu, angalieni the track record ya kiongozi. Kama mtu amekuwa hapo na dunia mahali ameongoza iko vile tu Mungu aliacha ikiwa, huyo hafai kuwa kiongozi, kwa sababu Mungu amewapa akili ya kubadilisha, resources za kubadilisha na kufanya watu hao wafurahie zaidi, kwa sababu hayo ndiyo madeti. Sitaki kuongea zaidi. Mimi nataka kutaja mambo machache. Mimi sitaki kuegemea zaidi, kwa sababu mimi najua wananchi hawa ndio kuamua. Mimi nataka kusema hivi, hata kama haupendi Mheshimiwa William Ruto kama rais wa Kenya, angalia tafadhali mambo ambayo amefanya. Kuna watu wanaeneza propaganda. Mimi hapa nimeshika the deliverance plan up to date, what they started 2022 up to date and continuing and counting. With me here, it is the UDA grassroots elections that is going to shape this nation, a national political party that will ensure there is no tribalism, there is no village party. I mean, in Kenya, we shouldn't be having so many hundreds of political parties. Instead, we can be like superpowers countries, say USA for instance, that has two political parties that are governing, are permanent political parties. By doing so, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Wabunge wenzangu nawapenda sana. Na mimi hata kama we sometimes disagree on some issues, we agree to disagree on them, which is normal, which is okay, which is so genuine. Mimi nawaomba hivi. Kwanza, charity begins at home. Mimi nawaomba mnipee support. Na mimi nikipata kidogo pale nitaleta hapa tukule. Nikikosa unielewe vile vile, kwa sababu yote ni ya Mungu na Mungu ndiye anatupea, Mungu ndiye anatunyang'anya, kama vile atanyang'anya wengine viti kwa sababu wameshindwa kufanya kazi. Asanteni sana, Mungu akubariki. Mbunge mwingine anaweza ongea sasa.
Thank you, thank you, thank you. Karibu, engineer.